Bwana mtazamaji wa BonaTV na Bona Sports, tuko maeneo ya uwanja Uhuru hapa kushuhudia mtanange kati ya Yanga Sports Club pamoja na vijana KMC Kinondoni, ambao mchezo huu mpaka sasa off time ni duara bin duara. Hapa niko na mashabiki wa Yanga, tunakwenda kuongea mambo kadha wa kadha kuhusiana na mchezo huu ambavyo wao wameuona na mambo yanafanana na hayo. Bwana, mambo vipi mkali wake?
Bwana shwari.
Bwana, kwa jina ndo nani?
Bwana mimi naitwa Mashaka Kapingo, sasa hivi wananibatiza jina kwa jina naitwa Mzee wa Utopolo.
Mzee wapi?
Mzee wa Utopolo.
Tuanzie kwa mzee wa Utopolo. Mzee wa Utopolo ina maana gani mkali?
Hiyo siwezi kuitafsiri kwa sababu ile nilitamka kilugha, kwa hiyo siwezi kuitafsiri kwa sasa.
Sio tu sinaamini.
Sio tusi.
Basi tuanze tu.
Kutokana na matokeo leo nikumba kipindi cha nyuma mechi ile ya Kagera, ile neno likanikuta kwa sababu nilikuwa na hasira, ndio maana nikanikuta ile neno nimeliropoka. Na neno hilo ndio lilosababisha akanibatiza hilo jina na watu wengi wakachukizwa sana na lile neno, lakini alikuwa na maana mbaya. Ina maana ingekuwa na maana mbaya na lile jina, ina maana hata uwanjani nisingekuja. Ukiangalia hata matokeo yaliyopita nyuma, kipindi Yanga mechi ile ya Kagera ikaja ya Azamu, kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa napenda sana kuja naye uwanjani. Siku hiyo tulivyofungwa hapa tatu, rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa napenda kuja naye mechi ya Azamu tu tulipigwa goli moja katika uwanja wa Taifa kule. Yule rafiki yangu alikuwa na misimu ile mmoja mikubwa ile mitachi ile. Siku tuliloa ndembe ndembe. Sasa ile simu rafiki yangu alivyokuja kuiangalia baada ya mechi ile kuisha, akichanganya simu yake imeharibika, akichanganya akafungwa, akanambia ndugu yangu, kuanzia sasa uwanjani hutoniona tena na hutoniona tena na hutoniona tena. Alafu kwa bahati mbaya yule rafiki yangu namba yake ya simu sikuweza kuichukua. Kwa hiyo ina maana sasa yale matokeo kwa kweli ile rafiki yangu alimkwaza, ndio maana hata uwanjani anashindwa kuja mpaka leo, nimempoteza rafiki yangu. Lakini mimi kama mimi sitoacha kuja, nitaendelea kuja. Yanga awe bingwa siwe bingwa, lakini uwanjani nakuja. Anayenichukia wacha nichukie, na mimi nasema potelea mbali, kwa sababu anayekutusha au anayekulaumu hajakutusha roba la misumari kusema linakuumiza. Lakini tunasema ukweli. Timu inavyofanya vibaya hakuna mtu anaoridhika ndugu yangu, hata kama ungekuwa ni wewe. Hakuna. Tangia ligi ianze, Yanga ananusa nafasi ya pili bondeni.
Hajashika nafasi ya kwanza mara moja.
Ananusa, hajakamata nafasi ya kwanza.
Kwa hiyo
Tangia ligi imeanza hii hapa. Kama mimi naongopa, nenda hata jukwaa la Yanga lile kubwa, kawaulize Yanga kipindi cha nyuma alikuwa anakamata nafasi ya ngapi, na sasa hivi ni kwa nini anatakamata nafasi ya pili? Kinachofuata yani anakamata nafasi ya pili kwa masaa. Yani timu ikicheza siku ya pili yake Yanga anaanza kuporomoka huko mabonde kuinama huko. Sasa sisi kama Yanga tunaoijua Yanga tangia kipindi hicho enzi za ukoloni Yanga ipo, ndio maana roho zetu zinatuuma.
unasema bado kuinama. Bwana mtazamaji wa BonaTV, umepata kusikia maneno ya bwana mkubwa hapa, mshabiki wa Yanga Africans. Mimi nataka nirudi pale pale, nataka unipe maana jina lako. Nitarizika sana na watazamaji pia watarizika. Kwa sababu sio tusi, mwaga mchele. Kweli.
Baada ya mechi hii kuisha, labda utanifuata tena nikwambie.
Nitakuona.
Wewe simama hata pale utani. Mimi kwanza hapa sitoki mpaka game itakapoisha. Lakini wakae wakijua viongozi. Timu bila mashabiki ni sawa na kuvaa shati ambalo lina vifungo.
Unasemaje?
Timu bila mashabiki ni sawa na kuvaa shati ambalo havina vifungo. Wewe piga mahesabu hivi unavyoijua wewe Yanga. Hebu angalia jezi za Yanga ziko ngapi, alafu watu waliovaa nguo za nyumbani wako wangapi? Yaani ule wote ule ni uoga. Kwa sababu ilifikia kipindi wana Yanga tukivaa huko mtaani jezi ya Yanga, yaani mpaka vitoto vidogo vinakuzomea. Kama mimi sasa hivi kule nyumbani ashanibatiza jina naitwa la kulialia hilo, mechi ya Kagera hiyo. La kulialia hilo. Yaani sasa hivi baba fulani ilishakufa, wananiita wa kulialia. Sasa hivi shakuja jina la mzee wa Utopolo kutokana na timu inafanya vibaya. Wote ngia ligi imeanza rafiki yangu, hatujakamata nafasi ya kwanza, nafasi ya pili mabonde kuinama, nafasi ya pili mabonde kuinama. Sasa leo ajupo ile mpanda mipira timu inapaa. Mimi nataka niulize kitu kimoja, labda yani ingekuwa inatokea wachezaji hawa tuwaulize pale kwenye gari au viongozi wa Yanga tuwaulize, ni kwa nini mechi za Simba na Yanga wanacheza mpira mkubwa? Mbona kwa nini wanapocheza na hivi vitimu vya mabonde kuinama mpira ule ambao wanacheza na Simba tuoni? Ina maana ile kamati ambayo inasimamia siku ya Simba inakuwepo wapi? Kwa nini wasituwekee ile kila mechi? Yaani sasa hivi mimi nimekwambia kama zile kamati wanazoziweka, kulikuwa kuna kamati ile iliyowekwa tarehe 4 walivyocheza na Simba, ile tulivyotoka Suluhu Simba akabebwa kule. Ile kamati mimi niliisifu nikasema hii kamati kama ingekuwepo ubingwa mapema Jangwani. Lombaya. Baba sikudanganyi, siku ya pili yake kulivyokufa, asubuhi vyombo vya habari vikatangaza kwamba ile kamati imevunjwa. Sasa mimi nashangaa ilivunjwa kwa sababu gani? Na wanashindwa kutueleza ni kwa nini inavunjwa ile kamati. Sasa Wale wale waliovunjwa wameona tena karibu mechi ya Simba na Yanga inakaribia, ile kamati ameirudisha, tukapata matokeo.
Mkapata matokeo. Alafu baada ya mechi
Sasa tena tulipopata matokeo juzi, yani sasa hivi ile kamati tena ishapotea. Sasa ina maana hizi kamati wanaziweka kipindi Yanga inacheza na Simba tu, ina maana ili kombe alihitaji. Haya masiala masiala haya huko kwenye ubingwa mimi najua tushapotea.
Longa baba, longa.
Na ndio maana siku ile mimi niliwaambia kama kweli wanataka tushiriki mechi za shirikisho, zile kamati ambazo wanakuwa wanaziweka siku ya timu Simba na Yanga, zile kamati zirudishe, la sivyo haki ya Mungu tena mimi naongea naye nichukie, wacha nichukie.
Longa baba.
Kwa wachezaji wanaocheza na timu ya mabonde kuinama hii KMC, kwa sababu watu washanusa.
Hii KMC. Amenusa
Washanusa. FA robo finali hatuchezei hapa. Watu washanusa, nakwambia tunaweza tukapangwa na ile timu ya Majaliwa ile ya Namungo. Ina maana tunatoka. Sasa kama nimekwambia hivi, nisikilize ninachokiongea.
Na Mungu anawatoa. Nakusikiliza mkuu.
Kama watacheza mpira unaocheza hapa, na hizo hata wewe mwenyewe ulikuwa pale juu. Kama watacheza mpira wa kuchezeana chezeana huu kama anafukuza nzige, na Mungu anatutoa mapema. Waturudishie kamati tuchukue hata FA na sisi tushiriki mechi za kimataifa
Bwana anasema wawachukulie, wawaundie kamati yao, wawarudishie kamati yao ambayo iliwasaidia kutoka 2-2 tarehe 4 Januari mbele ya Mnyama, na juzi kamati hiyo imewapa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wanyama. Bwana nataka nirudi kwa Mnyama kwanza. Bwana wapinzani wa jadi jana wamepata matokeo ya kafara. Sasa leo hii Yanga inaonekana mpaka wakati huu mambo giza. Kuna shida gani kati ya Yanga kupata matokeo kwa mechi za kawaida?
Za mechi za kawaida. Kwanza wewe usiseme kwamba Simba kashinda goli 8. Hivi wewe nataka nikuulize, hivi unaweza ukaingia pale mochwari, ukaingia mochwari ukakuta majokofu yamelala, ukaanza kuyapiga piga yale majokofu pum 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 pum, ukakuta yamekufa majitu manne pale, alafu unatoka nje unajigamba unasema kwamba eti mimi nimeua madaktari njooni muone nimeua watu wanne, watu wanane. Hivi ukisikia kitu jokofu, jokofu ni ya kuhifadhia maiti. Simba jana akakutana na jokofu, yani yale ni maiti. Ile timu sasa hivi ishajua kabisa ishaporomoka daraja. Kwa sasa hivi hata tungekuwa tunacheza nao hata sisi, ile timu sasa hivi nakwambia bwana, lete mpunga mimi nipige mfukoni, chukua pointi 3 naenda Kalai. Na kilichofanyika jana Simba na Yanga, we na ni Simba na wale nani wale Singida United. Ile timu sasa hivi inauza mechi, ishajua kabisa sasa hivi ligi kuu mwakani tena haipo. Inachofanya sasa hivi ni kuuza mechi ili mradi tu kwamba tuambulie hiki tulichokuwepo. Lakini wewe Simba huwezi kumpiga goli 8 yule. Wewe tangia ligi imeanza kuna mtu amepigwa goli 8 hapa?
Hamna kupiga mtu goli 8.
Sasa kama yeye Simba angekuwa mbabe kweli, basi ubabe wake angeuonyesha tarehe 8, tarehe 4 libebwa bebwa kule. Tukatoka 2-2. Tena sio mimi nimeanza kufunga, yeye ndo alianza kunipiga goli 2 buyu. Lakini wanaume tulivotoka huko magoli yote tukapiga 120 120, goli 2 zikarudi. Juzi tukakipiga kisumari kimoja ncheni, tukarudisha, tukamwambia tarehe ya tarehe 4 tulirudisha wanaume goli 2. Naomba turudishie hapo. Baba kimeng'ang'ania mpaka leo. Sasa leo unakuja kuniambia eti kapiga majokofu yale, na unakuja kusema eti ameshinda goli yale majokofu. Hamna timu pale. Ile majokofu yale, yale majokofu. Yale majokofu.
Bwana, kama umemsikia mshabiki hapa, nataka nirudi kwenye neno moja. Umezungumza kwamba Simba Singida anauza mechi. Kwa maana kwamba jana Simba kanunua mechi.
Hivi wewe ushajua kabisa kwangu kumeshaungua. Anakuja mtu bwana, kutokana na kwako tayari kibanda hicho kinaungua, na ukiangalia ukizubaa kinaungua choto, mtu anakuambia nipe mpunga kabla nyumba haijaisha. Hivyo utakataa hela? Lazima uchukue hela. Wewe unachukua hela. Wewe unaona nyumba imebaki kipande. Kwa nini usiuze? Nyumba imebaki kipande. Kwa nini usiuze uchukue hela? Chukua hela tia mfukoni, ambulia hata hicho kidogo.
Naam, bwana, huyu nataka uniambie sasa, tunamalizana mimi na wewe tuangalie mpira. Bwana, hichi karagosi kina maana gani?
Sasa ngoja nikwambie.
Niambie.
Ukiangalia mechi zangu, sikiliza.
Mwaga mzee. Naam.
Ukiangalia mechi zangu nilizokuwa nakuja mara ya kwanza, huyu mdoli sio alikuwa ananitabiria matokeo.
Ndio.
Kuna huyo mmoja nilimbatiza jina la Feitoto. Yule mtoto alikuwa ananigia matokeo.
Ndio.
Simba alivyokuwa ananiona mimi nakuja kwenye gari siku hiyo akaninyatia, nipo kwenye daladala Gongo la Mboto, mimi nakaa Majoe la Dachuo. Ule mdoli akaukwala. Kwa hiyo walijua kabisa huyo ndo analeta matokeo. Kwa hiyo nimemtafuta huyu. Sasa huyu nimemtabiria 5 hapa. Lakini Yanga sielewi wanachokicheza, hata kieleweka na kijana. Yaani wana news.
Mtabiria ngapi? Mtabiria ngapi?
Nimetabiria huyu jamaa mkusanya mapato Kinondoni anakufa 5.
Bwana mtazamaji unaona hii?
Lakini mpaka sasa hivi buyu buyu na masiala masiala unaweza kukuta unatoka buyu hapa.
Au tatizo Bernard Manusoni hayupo.
Hapana cha Bernard, ina maana wewe kwa timu imesajili Bernard Morris peke yake. Ina maana akiondoka nani atacheza? Kwani kipindi mimi nataka nikuulize.
Niulize baba.
Kwani kipindi yupo mshambuliaji mmoja Luteni Makambo yule mzee wa kugonga gonga mikono namna hii.
Makambo.
Mbona ile Yanga ile wanaita nguvu buku buku ile? Mbona tulikuwa tunanyanyua kwapa? Sasa inakuwaje timu ya viongozi sasa hivi inafanya vibaya?
Wewe timu inakamata nafasi ya kwanza mabonde kuinama, inakamata nafasi ya pili mabonde kuinama. Yaani nafasi ya kwanza na mpaka ligi inaisha tu ikamati hii baba. Kwa nini?
Kwa nini?
Ndo ilitakiwa nyinyi sasa nyinyi waandishi wa habari muwapate viongozi
Kwa nini mwanzo anaanza huko? Waandishi wa habari, naam. Na tunao.
kawaulizeni, wanasema mashabiki wa Yanga zile kamati zile mnazowawekea siku ya Simba na Yanga wanataka milele, na kama wangekuwa wanaziweka zile sasa hivi lile kombe lile sasa hivi Jangwani moja kwa moja mpaka sasa hivi liko Jangwani kule.
Asante sana bwana. Bwana, msimamo wa ligi unaonekana wenzenu, wadogo zenu, ndugu zenu wako juu pale.
Nani?
Ina maana Simba anaongoza ligi mpaka sasa.
Yule mama sio dogo zetu, yule mama.
Nani? Yule nani?
Mimi Adamu, yeye Eva. Mimi 35, yeye Eva.
Kwa nini?
Yule mama.
Unamaanisha nini?
Mimi 35. Sio bwana. Mimi 35.
Wewe sasa ngapi?
Mimi 35, yeye 36. Yeye mama, yeye mama, yeye mama, yeye Adamu, mimi Adamu, yeye Eva.
Mama. Kwa maana gani? Hebu fafanua hapo kidogo.
Wakati wanashushwa Adamu na Eva katika bustani ya Eden, alianza kushuka Adamu. Baada ya hapo kuonekana Mwenyezi Mungu kumwangalia Adamu pale chini akiwa mnyonge chini ya ile bustani. Akaona huyu kiumbe anasikitika. Ana masikitiko gani? Mwenyezi Mungu akamshushia neema, akamshushia mito, akamshushia nyama, akamshushia sijui bahari ni wenye samaki ndani yake, lakini yule bwana Adamu alikuwa ni mnyonge. Baada ya hapo akamshusha mwanamke mmoja anaitwa Eva. Adamu kuja kugeuka na mkuta Eva kavimba matiti namna hii. Adamu alilukaluka katika bustani ya Eden, alikuwa lukaluka matope, lakini yale matope siku aliyakoga, akasema asante Mungu kuletea kiumbe kilichokuwa hai. Na ndio maana kuna sikukuu ya wapendanao. Sikukuu ya wapendanao kuna nguo nyekundu. Sasa nguo nyekundu inatumiwa na timu gani?
Nguo gani?
Sio Simba. Kwa wale wake zetu
Wapi wamevaa nguo nyekundu jamani?
Simba.
Simba.
Na ndio maana hata TFF tuliwapelekea barua, tuliwaambia tunaomba tucheze mechi tarehe 14 mwezi wa pili, yani iloisha juzi ya mwezi wa tatu ya juzi. Tuliomba tucheze mechi tarehe 14 mwezi wa pili. TFF wakaling'amua hilo, wakalichungulia wakaona sikukuu ya tarehe 14 mwezi wa pili, na maana sikukuu ya wapendanao. Hao wa kiume wanavaa nguo za kijani na njano, hao wanavaa nguo nyekundu, na maana wanavaa nguo nyekundu ni wanawake. Kwa hiyo siku hiyo hao Simba ataanza kupigwa mabusu hapa hapo uwanjani, si wanawake. Ikabidi mechi hailishwe, akapelekwa mwezi wa tatu. Waliling'amua hilo. Na kweli tungewabusu kweli watumba zetu wale.
Na bila shaka hiyo bustani ya Edeni ilikuwa Kariakoo eh?
Sasa mimi naomba hao Simba kama wanaona kweli tuliwaonea, waombe mechi siku nyingine. Morrison siku ile alikuwa anaumwa malaria, akawaweka kidude. Hivi mtu anaumwa malaria bado anakupiga ngumi. Sasa akiwa fiti, sasa jana nasikia alikuwa anaimba hapa, tunaitaka Yanga, hatuitwi Yanga, tunaitwa wananchi. Sasa kama wanataka kweli waende wakaripoti pale tifua tifua pale. Pale wanapouza uza mitumba pale. Kuna ofisi pale ya TFF pale. Waende akasema bwana siku ile Yanga ametuonea, akabahatisha ile goli, tunataka mechi tena, turudiane tena. Au kama vipi wafanye filigisu TFF kwenye FA, Simba niombee, mimi nivitoe vitimu vidogo vidogo vya mabonde kuinama, na yeye namuombea avitoe vitimu hivi vidogo vidogo vya mabonde kuinama, tukutane finali. Mwali na hii itachezwa pale. Mwali awekwe pale kwenye meza, mimi na yeye tuone mwanaume nani anaenda kuoa. Kama yeye ajaja anashangilia kwamba naenda kuoa, mimi nakuja na bodaboda atanasa kwenye matope, mimi nakuja na bodaboda naondoka na mke, anakuja na noa ananasa kwenye matope, mimi naondoka na mke. Kama anabisha tukutane finali FA.
Eh bwana, hizo ndo shombo. Hizo ndo manjonjo ya mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao leo hii wanapiga mchezo na KMC hapa, ingawa bado mambo hayajawa shwari sana, lakini tunavyoendelea naamini mashabiki wa Yanga ujumbe wenu kwa viongozi utafika.
Ufike.
Amina sana. Eh bwana, asanteni sana.
Bwana kama kawaida.
Eh bwana, Bona TV, Bona Sport, Isike Fredi, Eli Kapitano. Nipe chafu nikupe safi. Chao.